Last time tuliweza kuishia hapa, tulimwona mshikaji ambaye ni Amos alikuwa yuko na mke wake, na baada hapo alikuwa anamwaga na kumwambia kwamba sasa ngoja nirudi nyumbani, lakini mke wake bwana alimwambia sasa mume wangu, lakini jamani hapa tuko ofisini na wewe mbona nikumbatia hivyo sasa na wewe jamani. Amos akamwambia basi poa, ngoja niende nyumbani. Basi bwana wakawa wanaagana hivyo katika mfumo wa mahaba mazito kama unavyoweza kuona bwana Amos amepagawa sana kuhusu mke wake. Lakini sasa bwana Amos akamwambia lakini sasa ngoja sasa sina kupiga tu busu. Basi Amos akataka kuondoka, lakini mke wake akamzuia akamwambia sasa sikiliza, wewe nenda nyumbani lakini weka mambo vizuri, leo jioni nikirudi akutakuwa na mizagamo fulani hivi. Amos bwana ajishtuka kishenzi akamwambia unasemaje wewe mtoto, yale ni masuala ya wewe. Mke wake akamwambia sasa sikiliza, hapa tuko ofisini, kwanza nenda nyumbani. Amos bwana ikabidi aweze kumsikiliza mke wake akamwambia sasa fanya uwai basi nyumbani. Amos akamwambia we mtoto utaniua bwana we. Sasa sikiliza bwana, huu sasa ulikuwa ni pale ambapo tulipokuwa tumeweza kuishia. Kama hujaweza kukiona ya kipande cha kwanza, kitafute hapo kiko chini, utaweza kukiona ambacho tulichokuwa tumeanza nacho. Bwana Amos akawa anamwaga mke wake katika mikwala kama hii hapo. Awe sasa hapo nikukumbushe kusubscribe pamoja na kushare video hii kwa wale wote ambao unawapenda waweze kupata burudani kali kama hii hapa. Kumbuka kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu zinapoweza tu kutoka. Sasa bwana, tuendelee pale tulipokuwa tumeishia. Bibi bwana alibakia katika furaha sana. Of course bwana ni watu ambao wanapendana sana. Sasa leo bibi alikuwa ameitwa na bosi wake na huyu madamu alihitaji kuweza kumpa baadhi ya taarifa ambazo ni za kiofisi. Bibi alikuja kumsikiliza bosi wake na bosi akamwambia kiukweli nimeweza kupata uhamisho wa kikazi, kwa hiyo ninahitaji kuweza kuhama hapa. Bibi alimwambia oh aisee, nashukuru sana. Basi waliweza kukumbatiana kwa sababu wameweza kufanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu pasipokuwa na matatizo yoyote yale. Ni jambo jema sana la kuweza kufurahisha. Sasa bwana, huku upande wa pili tunamwona Amos alikuwa akipiga story na rafiki yake, lakini rafiki yake huyu bwana alikuwa sana anashambulia huku akizidi kuongea kwamba huwezi kujua katika ofisi hiyo kuna wafanyakazi gani ambao wanaweza kuwa wanamtamani mke wako. Lakini Amos alisema mimi namwamini mke wangu bwana, mke wangu hawezi akafanya kitendo kama hiko. Sasa leo bwana, kumbe baada ya kuona uhamisho umeweza kufanyika, alikuja huyu bosi mwingine ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mr. Frank, ambaye pia alikuwa ni daktari ambaye alikuwa ameachana masuala ya udaktari, na bibi aliweza kufika hapa akamwambia karibu sana katika ofisi bosi. Na huyu bosi ambaye alikuwa amekuja raundi hii alikuwa tu ni baba fulani hivi wa makamo kama miaka 40. Akamwambia okay sawa madam, asante sana, nimeweza kupata taarifa zako nzuri ya kwamba wewe ni mfanyakazi mwenye bidii sana. Basi waliweza kupeana mikono kama ulivyoweza kuona. Huyu bwana alimwambia okay sawa, nahitaji baadhi ya taarifa za hapa ofisini na detail mbalimbali. Lakini baadaye bwana tunamwona mshikaji ambaye ni Mr. Frank aliweza kumfuata bibi akamwambia sio unafanya kazi sana muda mrefu, lakini sio vizuri, ungepata chakula. Bibi alimwambia usipate shida tu, chakula nitaweza kula. Lakini bosi wake Frank alimwambia tungeenda kula ingekuwa ni vizuri kwa sababu umefanya kazi muda mrefu. Bibi alimwambia nashukuru sana boss, kwa kweli nina kazi tu hapa kidogo ambazo namalizia, lakini kuhusu kula niliondoka asubuhi nikiwa nimekula kabisa, kwa hiyo haina shida. Bosi alimwambia lakini sio mbaya, nitakuangalizia chakula kidogo niweze kukuletea ili uweze kutumia. Bibi alimwambia okay sawa, nashukuru kama utaweza kufanya hivyo, nashukuru kwa wema wako. Basi bwana bibi ilibidi tu aweze kunyuti hapo na kubakia kimya. Bosi aliweza kuondoka kuelekea katika mgahawa uliokaribia na ofisi, na baadaye baada ya muda mdogo kabisa aliweza kurudi na kuwa amebeba chakula katika mkono wake, na alimwambia okay sawa, unaweza kutumia hichi hapa. Bwana bosi anaonekana kuwa ni mwema sana kwa bibie, kitu ambacho sidhani kama Amos angekiona angeweza kukubaliana nacho. Sasa bosi akamwambia okay, sasa nahitaji uweze kupata chakula ambacho kitaweza kikakufaa kwa afya yako. Bibi alimwambia asante sana, akamwambia basi mimi niko ofisini naweza kuondoka. Basi bibi bwana alikuja kufungua na akakuta ni pizza fulani hivi kali ya kimtindo, kama unavyoweza kuona we pizza, kitu pizza bwana. Mrs. Amos alitabasamu tu baada ya kuona chakula ambacho alichokuwa ameletewa na bosi wake. Sasa baadaye hapa tunamwona bibi akiwa anarudi nyumbani baada ya kutoka kazini. Bosi wake huyu ambaye ni Frank alimwambia jamani, mbona tembea kwa mguu? Unaelekea wapi kwani? Bibi akamwambia naelekea tu hapo mbele ndio nyumbani ambako nakoishi. Basi Frank ambaye ni bosi wake akamwambia naweza nikakupa lift bibi. Bibi basi alimwambia hapana, sihitaji lift. Akamwambia jamani, tafadhali tunaelekea njia moja, naomba upande ndani ya gari niweze kukupa lift. Basi bibi kwa sababu ni bosi wake hakuhitaji kuweza kumbishia zaidi, hivyo ilibidi aweze kuzunguka kuja upande wa pili aweze kupata lift ya kuelekea nyumbani. Basi bwana ilibidi aweze kuingia katika gari hiyo ya bosi wake na kuweza kupelekwa nyumbani. Sasa tunakuja huku nyumbani sasa tunamwona mshikaji hapa alikuwa anajaribu kupiga piga story na bibie, lakini bibie alikuwa bwana, mimi nimechoka bwana, aise, nimechoka bwana, mimi nimechoka leo nahitaji kuweza kupumzika. Lakini bwana Amos alikuwa anataka mideko fulani hivi, ya michezo fulani hivi kama unaweza kufahamu. Lakini mke wa Amos, mimi napenda kumuita Mrs. Amos, akamwamsha mume wake na kumwambia nahitaji tuweze kuongea kitu kimoja hivi ambacho kimeweza kutokea kazini. Mr. Amos aliinua shingo yake ili aweze kumsikiliza mke wake. Mke wake akamwambia bwana, kazini tumeweza kufanyiwa kidogo mabadiliko na nimeweza kupata bosi mwingine ambaye ni mwanaume. Kitu ambacho bwana Amos alishtuka sana, lakini akikuwa ana impact kubwa sana kwa Amos. Sasa hii ni siku nyingine tunamwona bibi akiwa yuko anaingia ofisini na alikuwa ametoka kupeleka mafaili kwa bosi wake. Ghafla bwana akawa amekuja Mr. Amos na akaweza kumletea mfuko ambao hatujajua ndani yake kuna nini. Akamwambia mke wangu, nimeweza kukuletea zawadi hii Hapa bibi anakuja kuangalia bwana, kumbe kilikuwa ni chakula ambacho alichokuwa ameagiziwa. Amos anamfahamu mke wake kwamba anaweza akakata kutwa nzima bila kula kwa ajili ya kazi. Sasa bwana bosi akawa ameingia katika ofisi na bwana Amos alikuwa amemkumbatia mke wake na hakutaka kuitoa mikono katika kiuno cha mke wake na aliendelea kushikilia, lakini bibi alivyoona sasa mume wake amwachii, ikabidi sasa aweze kumtambulisha, akamwambia bosi, huyu ni mume wangu anaitwa Mr. Amos na mimi ni mkewe. Akamwambia okay, sasa Mr. Amos, habari vipi bwana sasa hizi? Sasa Mr. Amos alichokiona sasa huyu bosi ambaye amekuja sasa hivi anijui, ngoja nimkomoe. Alichokifanya bwana, akamkamata huo mkono akambana vizuri. Bwana we, bosi alianza kulia hapo na kupiga makelele kama mtoto. Hiki kipande kwa wale ambao watakuwa wameangalia sehemu ya kwanza watakuwa walikiona katika utangulizi. Hivyo nikwambie kama bado hujakiona, hebu kiangalia hapo chini utaweza kukipata au uweze kuenjoy vitu vizuri. Bosi alichokisema kwamba mke wako anafanya kazi kwa bidii sana, ni mtu ambaye yuko imara. Basi bosi akaweza kuacha hiyo faili na kuweza kuondoka. Alivyokuwa mlangoni alikuwa anamchungulia kwa kumuogopa sana Mr. Amos. Mr. Amos akamgeukia mke wake na kumwambia mimi mwenyewe nahitaji kuondoka, kwa hiyo unaweza tu ukaendelea na chakula ambacho nimeweza kukuletea hapo. Lakini Mr. Amos alikuwa amepoa kimtindo fulani hivi. Baadaye sana arudi huko kazini, rafiki yake anamwambia bwana, si nilikwambia? Akamwambia lakini mimi bwana, mimi namwamini mke wangu bwana, haiwezekani bwana, mke wangu hawezi akanichiti. Huyu rafiki yake akamwangalia Amos akamwambia wewe subiria tu utaona kinachokuja kutokea. Endelea tu kumwamini hivyo hivyo mke wako, endelea kumwamini tu, lakini utakuja kuona ambacho atachokuja kukufanyia. Sasa leo bwana tunamuona bosi hapa alikuwa anaongea na mke wa Amos, ni kwamba alikuwa anahitaji kuongea naye katika utulivu sana. Akamwambia samahani, nina vitu vya kuweza kuzungumza. Bibi akamwambia unaweza tu ukaongea hata usiwe na wasiwasi na kusikiliza bosi. Bosi akamwambia tafadhali naomba nikwambie haja ambayo iko ndani ya moyo wangu. Kiukweli kuna jambo ambalo linalonisumbua sana na nimelifikiria kwa muda mrefu sana. Na Mrs. Amos bwana akawa anaendelea tu kumsikiliza bosi ni kitu gani ambacho anataka kuongea. Bosi akamwambia ninahitaji ruhusa kutoka. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho bosi anaomba ruhusa kwa mfanyakazi wake. Eh bwana, hebu sasa Mrs. Amos akamerudi nyumbani na akawa anapiga story na mume wake akiendelea kumuelekeza mambo ambayo yanaendelea katika ofisi ambayo anayofanyia kazi, na waliendelea pia kupanga mambo yake maisha. Lakini kitu ambacho bibi pia alichohitaji kumwambia mume wake kwamba sasa hivi atakuwa yuko busy sana kwa sababu kazi zimekuwa ni nyingi ofisini, isitoshe kwa huyu bosi mpya ambaye amekuja. Basi leo kazini hapa tunamwona bibie alikuwa anaongea na bosi wake, lakini bosi wake akamwambia hey, nakusikiliza. Basi bibi alimwambia kitu ambacho ulichokuwa umeniomba ni kwamba nimeweza kukusikiliza na nimekukubalia. Bosi bwana alishukuru sana na aliweza kufurahi, akasema oh, asante sana, yani kwa kunikubalia mimi nashukuru. Bibi alimwambia niko tayari, niko tayari hicho kitu ambacho unachohitaji niko tayari kuweza kufanya. Bosi aliichumu mikono ya bibi akasema asante sana, yani nashukuru, yani sikuamini kama unaweza ukakubali, yani nashukuru sana bwana. Mimi sijajua ni kitu gani ambacho bosi alichomuomba bibi, lakini katika muonekano mimi naanza kupata wasiwasi jamani, Amos sijui atafanyaje huku nyumbani. Sasa tunamuona bro hapa ambaye ni Mr. Amos alikuwa akiendelea kidogo kuchora michoro yake ya masofa. Kumbuka ni fundi sofa na ndio kazi ambayo anaifanya baada ya kuwa amefilisika kimaisha. Sasa simu ya mkewe ilikuwa inaita na mkewe akaja kuichukua haraka haraka, ambaye ni Mrs. Amos, akaenda kuichukua simu hiyo na kwenda kuiongelea. Akamwambia hapana, nahitaji kwenda kuongea nje. Amos akamuuliza jamani, sasa hiyo simu naendaje kuongelea nje? Akamwambia hapana, ni simu ya kikazi na mimi sitaki kuingilia katika kazi zako ambazo zifanya hapo, sitaki kukupiga piga kelele. Bwana Amos akabaki tu anajiuliza, simu za kikazi. Sasa anakuja kushangaa tena mke wake anaongelea ile simu chooni, jamani, chooni, yani chooni anaenda kuongea na simu. Baada ya hapo bibi akawa ametoka akamwambia nilikuwa niko naongea lakini pia nilikuwa natumia choo. Kwa hiyo nilikuwa niko toilet lakini pia nilikuwa naongea na simu. Mr. Amos ikabidi tu aweze kumkubalia mke wake. Ila sasa mke hapa wa Amos akamwambia yani bosi ananisumbua sana, kuna taarifa ambazo nilikuwa natakiwa nimpe. Kwa hiyo naona ndo alikuwa hapa ananipigia ili tuweze kuweka mambo vizuri. Bwana Amos akakosa utulivu, hata pia alivyoenda kazini akawa katika hali ya mawazo sana, yani hakujua afanyeje. Sasa bahati mbaya bwana akawa amekuja huyu rafiki yake akamwambia sasa umeona vitu vinavyotokea. Amos akamwambia bwana haiwezekani bwana, kuongea tu na simu chooni sio issue. Akamwambia unasemaje? Kuongea na simu chooni sio issue, achana na hizo issue wewe, mimi nakuelekeza, yani katika kitu ambacho utachokuja kujutia ni hiki. Lakini bwana Amos alimwambia sawa tu, hata kama itakuwa ni hivyo, wewe ninavyokujua wewe, yani wewe ninavyokujua utakufa nakwambia, yani wewe huwezi. Bwana wewe, huyu rafiki yake Amos alikuwa anazidi kumpa wasiwasi na mashaka zaidi. Yani badala ya kutuliza moyo wa mwanaye alizidi kushtua na kuendelea kumwambia wanawake sio watu wa kuamini mwanangu, mimi nakuelekeza. Lakini Amos akasema mimi namwamini mke wangu, namwamini mke wangu aweza akafanya kitu kama hicho, hata kama namuona anaongea chooni na simu siwezi kumwamini. Akamwambia sasa ngoja nikwambie, utakuja kulia siku moja nakwambia. Wanawake sio watu wa kuamini kaka, mimi nakwambia. Amos bwana akaendelea tu kukaa na kumwangalia rafiki yake kitu ambacho anachokiongea kama vile kinakuja. Sasa leo hapa tunamuona bosi akiwa anaongea na mke wa Amos, akamwambia nataka tupate siku Ambayo itakuwa ni ndefu sana, ambayo itakuwa iko free kuweza kupata mambo ambayo tunayahitaji. Mke wa Amos akamwambia kila kitu kiko vizuri, nitamwomba mume wangu ruhusa kwamba tuna dharura ya kikazi, hivyo tutaitumia siku nzima au siku mzima tutakuwa pamoja. Basi bosi ibidi aweze kufurahi sana na kusema kwa kweli una akili sana. Bosi akasema kwamba anaamini kila kitu kitaenda vizuri wala hakuna shida yoyote. Bibi aliendelea kumsisitizia akamwambia mume wangu mimi wala anisumbui, nishamuomba ruhusa, kila kitu kitakaa vizuri na nimemwambia hakika ni kikao tu cha kikazi wala hakuna shida yoyote. Bwana we, kumbe ndio mambo yanavyoendelea hivi bwana. Hebu Mrs. Amos akamwambia kila kitu kiko vizuri, tuko ndani ya mpango wetu, tunaweza tukapata nafasi ya kuweza kutoka. Bosi bwana ambaye ni Frank alikuwa tu anasikiliza. Bibi aliendelea, alimwambia kwamba mume wake tayari hawezi akasumbua kwa sababu tayari kashaweza kumuomba ruhusa kwamba katika wiki hii, weekend hii watakuwa na mtoko wa kikazi. Bosi basi ilibidi aweze kumpa hiyo karatasi ambayo ilikuwa iko na maelezo ambayo anataka bibi aweze kujaza ni vitu gani ambavyo anavyohitaji viweze kuwa katika chumba hicho ambacho kitachokwenda kutumika siku hiyo ya weekend ambapo bibi sasa itabidi aweze kwenda kukutana na bosi wake. Sasa leo bwana tunamuona hapa Mr. Amos alikuwa ametoka katika mizunguko yake na akamkuta mke wake hapa. Mke wake aliweka simu hapo alikuwa anaitumia, lakini mshikaji bwana kama vile alikuwa hajashtukia kimtindo, akamwambia pole bwana kwa kazi, karibu tu, najua umechoka sana mume wangu. Basi bwana ikawa sasa ni siku nyingine tena, mshikaji bwana sasa hapa mke wake ndo akawa sasa anamuaga mwamba, akamwambia awe nenda tu, usiwe na wasiwasi bwana, mke wangu mimi nakuamini, ni swala la kikazi kama ulivyoweza kusema, kwa hiyo unaweza tu ukaenda kwenda kufanya ratiba zako nyingine nyingine. Basi bibi akamwambia nashukuru mume wangu. Bwana wewe, sijajua ni kweli hiki kitu ambacho kinachoenda kutokea, je ni kweli ama ni uongo? Bwana mshikaji akawa ametulia anaangalia tu, lakini kama vile kuna machale fulani hivi yashaanza kumcheza, ikabidi tu aweze kuinama na kuweza kujiuliza kama mwanaume hiki kitu kimekaaje. Isitoshe jamani kwamba ni anampenda sana mke wake na kuna vitu ambavyo kama vile havielewi. Sasa bibie bwana tunamuona hapa sasa ndo amefika katika guest hiyo. Mshikaji ambaye sasa ni bosi akawa amefungua mlango ambaye ni Mr. Frank. Alivyoingia ndani akakuta chumba kimepambwa. Mrs. Amos alivyoingia ndani akakuta chumba kikiwa kimenakshiwa kama hivyo, na kuna huyu dada ambaye ni mhudumu akawa anamwambia naweza nikakuelekeza kama utakuwa unahitaji maelekezo. Mrs. Amos akasema jamani, kazi nzuri sana, chumba nimekipenda. Huyu madam naye akasema madam, kama unavyoweza kuona haya huku juu ni mapambo ambayo tumeweka, kama unaweza kuwa unahitaji marekebisho mengine basi niambie. Basi huyu mfanyakazi akaendelea kutoa pia maelekezo, lakini bwana kumbe mshikaji ambaye ni Amos alikuwa tayari kashaweza kushtukia mchongo, na yeye alikuwa ameshafika, na nyuma ya mfuko wake bwana alikuwa ameshabebelea bonge la bisu, nakwambia. Yani leo hapa alikuwa anataka uwe mtu. Sasa kwa bahati mbaya bosi akasema naenda kupokea simu nje. Wakamwambia okay sawa. Bosi bwana akabidi aweze kutoka nje ambaye ni Mr. Frank. Sasa baada ya kuwa ametoka nje aenda akapokea hiyo simu bwana. Wakati sasa anapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ghafla Amos akatokea akamshindilia bonge la bisu. Bosi akaanza kupiga makelele tu, niache, niache bwana. Ghafla wanakuja kutoka nje wanakuta hiki kitu kinaendelea, wote wanaanza kupiga makelele tu. Wakasema sasa jamani, wewe Amos unafanya kitu gani hapa? Akamwambia tena usiniambie, usiniambie kitu. Mke wa Amos akawa analalamika, sasa mbona unakurupuka kufanya maamuzi? Maamuzi gani sasa ambayo umefanya tena? Huku bosi akizidi kupoteza fahamu zake. Amos bwana ikabidi atimbe ndani ya kichumba, akakuta mapambo nini vitu vingi, lakini kitu ambacho kilichomfanya Amos aweze kushangaa, mke wake alimwambia hii ilikuwa ni surprise yako, sasa mbona unakuja tena unafanya vitu vingine bwana? Amos sasa anakuja kushangaa, kumbe kichumba bwana kilikuwa kimeandaliwa na majina yake nini alikuwa amewekwa pale juu, yani kwamba hii ilikuwa ni surprise kwa ajili yake. Amos bwana ilibidi apagawe kwa sababu kitu ambacho alichokuwa anategemea hakikuwa hivyo. Bwana wewe alibidi aanze kujiuliza, sasa nimefanya kitu gani jamani? Mbona kama vile nakuwa sasa sielewi kitu gani ambacho nimefanya. Kumbuka tayari kashamtia bisu bosi huko nje, na anajiuliza sasa hapa nitafanyaje hii kesi, tayari ni kesi ya mauaji. Anajaribu hata kukagua kagua ili aone kama vile sio kweli, lakini ile ilikuwa ni surprise yake. Sasa unafikiria kitu gani kitaweza kumpata Amos? Amos bwana akawa amekamatwa na jeshi la polisi na akawa tayari kashapelekwa selo ili asubirie kitu ambacho kinachoendelea. Na leo sasa hapa alikuwa akijaribu kuongea na mke wake, akaendelea kujilaumu sana, lakini kubwa ambalo alilokuwa anasema Amos kwamba hakujua na wala hakutegemea kwamba ile jambo litakuja kuwa hivi, wala hakujua, ni bora hata wangemwambia kwamba kuna kitu kingine, lakini yeye alichokihisi ni tofauti. Mke wake alimwambia tatizo lako ni kwamba yani uniamini, tatizo lako uniamini, sasa utakuja kuniamini lini mume wangu? Amos naye akazidi kulalamika, hapana, mimi kuna simu ambayo nilipokea ambayo ilikuwa ni ya kwako bwana. Amos anatukumbusha kwamba kuna siku mke wake alikuwa amekaa sebleni na akawa ameinuka kuelekea nje, lakini Amos alibaki hapa sebleni. Sasa wakawa wamepishana kama hivyo, na Amos baada ya kuwa amebaki hapa sebleni ni kwamba aliweza kuona simu ya mke wake ikiwa imeingia sound voice, yani kuna zile jumbe za sauti, yani mtu anakutumia sauti ikiwa iko na maelezo. Na baada ya kuona hiyo simu sasa, Amos alichokifanya ni kwamba alibidi aweze kuichukua na kuisikiliza maelezo ambayo yalikuwa ndani ya hiyo simu. Ni kwamba kama umeshaweza kufanikiwa kuweza kumdanganya mume wako kwamba tutaweza kuonana weekend katika kazi, lakini haina shida. Sasa Amos baada ya kuona mke wake kwamba amekuja, ikabidi aweze kuzuia hiyo simu.
Na kuificha, na akawa tayari kashagundua kwamba mke wake amekuwa na mtu mwingine ambaye anamchiti. Baada ya hapo sasa mke wake akaja akamsemesha, lakini Amos alionekana kama vile amebadilika kimtindo fulani. Mke wake kama vile akawa ameshtukia huu mchezo, akamwona kama jamaa hayuko katika hali nzuri. Amos lakini akazuka akasema niko vizuri tu, hata usiwaze. Mke wake akamwambia kabisa uko vizuri? Akamwambia niko vizuri. Kitu ambacho kilimfanya mke wa Amos kama vile ashtukie kitu fulani, lakini Amos bwana akawa naye amezuga kani kwamba hajaona kitu na wala kumuuliza kitu chochote mke wake, na hivyo ndivyo mchezo ulivyokwenda. Sasa hicho ndicho kitu ambacho kilichomfanya Amos aweze kushtukia kwamba mke wake amekuwa na mtu mwingine ambaye anamsaliti, na ni kwamba sasa Amos akaweza kufahamu kwamba ni bosi wake ambaye ni Mr. Frank. Kwa hiyo Mrs. Amos akaona haina shida, mume wangu, kama unasema kila kitu kiko vizuri, akawa ameondoka kama hivyo. Hiko ndicho kitu ambacho Amos anadai kwamba aliona. Mke wake akamwambia hapana, huo ulikuwa ni mpango ambao tulikuwa tumepanga ili wewe usiweze kufahamu haya mambo yanaendaje. Amos bwana tu akabidi ajilaumu mwenyewe, lakini mke wake pia akamkumbusha kwamba hata huyo bidada ambaye aliweza kumkuta katika iko chumba ni mtu ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuweza kupanga iko chumba kikae vizuri, na alikuja akamwambia, madam, kila kitu kiko vizuri, nafikiri naweza nikafanya katika ustadi mkubwa. Lakini mke wa Amos katika yote alimwambia, akamwambia nahitaji jambo liwe siri, wala mume wangu asije akafahamu. Naomba liwe siri na ninahitaji tuweze kushirikiana kwa sababu ni surprise kwa ajili ya mume wangu. Na hii tena siku ambayo bibi alikuja akaikuta simu ikiwa inaita, akabidi kwenda kuichukua na kwenda kuiongelea nje. Kama unakumbuka, Amos bwana hiki kitu alikuwa amekishtukia kimtindo fulani hivi, na akauliza, jamani, unaenda kupokelea simu nje? Bibi akasema ni simu ya kikazi, ni simu ya kikazi. Hiyo pia ilikuwa ni simu ya mpango, hawakuweza kuandaa hiyo surprise. Kwa mshikaji hakutakiwa kuweza kujua kwamba ni kitu gani kinachofanyika. Hata pia bibi alivyokuwa anaongelea ile simu chooni, pia ulikuwa ni sehemu ya mpango wa kuandaa hiyo surprise ambapo mshikaji alikuwa hataki kujua. Bwana Mwamba alikuwa amekasirika siku hiyo kama unakumbuka. Lakini pia siku hii ni walikuwa wamekaa wakaweza kupeana maelekezo kwamba ni sehemu gani wataweza kufanya. Lakini kubwa zaidi kuliko yote ni kwamba bosi ambaye ni Mr. Frank ndiye alikuwa amepanga mpango mzima na aliyekuwa amesuka ili wazo ya kwamba anatakiwa sasa Mrs. Frank aweze kumfanyia surprise mume wake ambayo itamtoa wasiwasi na mawazo. Lakini Mrs. Amos akamwambia, mume wangu namjua sana kwa kweli, ni mtu ambaye anashuku sana mambo. Kwa bwana, hii ndio story ambayo iliyokuwa imetokea na mke wa Mwamba hapa ambaye ni Mrs. Amos akaendelea kumuelekeza, lakini Mwamba akasema jamani, sasa mnaona hizo surprise zenu mnachokifanya. Bibi akamwambia sawa, lakini sasa surprise siku zote waga ni surprise, mtu aweze akaambiwa. Mwamba bwana aliendelea tu kulia na kulalamika, akasema jamani, maisha yangu ndio yameishia hapa, yani sielewi wala sioni mwanga wa kuweza kutoka tena, yani sijajua ninawezaje nikatoka katika hali kama hii. Mke wake akamwambia wewe tuzidi tu kumwomba Mungu atusaidie bosi apone, vinginevyo asipopona sijajua itakuwaje. Lakini pia Mrs. Amos anatukumbusha kwamba kuna hii siku ya kwanza kabisa ambapo bosi alikuwa Bosi Frank alikuwa amemuomba binti waweze kuongea kitu fulani, lakini kitu ambacho bosi alichomwambia kwamba mimi nimepitia masuala ya elimu ya kisaikolojia na inaonekana mume wako yuko na tatizo ambalo ni la kupenda sana, kwa ninahitaji niweze kufanya kitu ambacho kinaweza kikamsaidia, na zaidi ya yote nataka tutengeneze mpango ambao sidhani kama utaweza kukubali. Kwa hiyo bibie bwana, baada ya kuwa amepewa huo mpango, kwa sababu tayari huyu dokta, kumbuka bwana bosi Frank kumbe pia ashawahi kuwa dokta kabla, na akamwambia ninahitaji niweze kumsaidia mume wako kutoka katika hiyo hali, inataka tufanye jambo ambalo litamfanya mume wako akuamini zaidi na akuone kwamba wewe ni mwaminifu. Kwa hiyo ninaandaa mpango, na baada ya hapo bibie akawa tayari ameweza kumsikiliza mpango wake ambayo aliyokuwa ameutoa huyu bosi Frank. Kumbe bwana boss Frank alikuwa mhitaji kimapenzi wala jambo lolote lile, lakini kitu ambacho alichokuwa anahitaji ni kuweza kumsaidia bibie mume wake aweze kuondokana na hilo jambo. Na hii siku bibie ambapo alipokuwa ameongea na boss Frank, boss Frank bwana akawa tayari ameweza kukubaliwa. Binti akasema asante, nimeweza kukubali hilo wazo lako. Kitu ambacho boss Frank alivyoweza kukisikia akilimfanya furahi sana, akasema oh jamani, jambo jema sana, nimeweza kufurahi kwa kweli kama umeweza kunielewa. Akamwambia yani kama ni hilo wazo wala mna shida. Sasa kitu kumbe ndicho kilichokuwa kimetokea bwana, wala akikuwa vile ambavyo pia na mimi nilivyokuwa nimefikiria. Kwa hiyo bibi akamwambia sasa hapa tumuombe tu Mungu, lakini mimi sijajua tutafanyaje, sijajua kwa kweli tutatokaje katika hii hadha ambayo tuko nayo. Jamaa bwana kazia tu, kwa kweli huu ni mtihani ambao amekutana nao katika mwaka huu ambao ni katika mwaka huu mmoja amefilisika, lakini pia amekutana na majanga kama haya. Akasema kwa kweli tumwachie tu Mungu, kwa kweli mimi sijui nitafanyaje. Basi bwana wakabakiwa wanatazamana tu huku wakioneana huruma, wanakuambia Waswahili, na wakazidi pia kumuomba Mungu kwamba awasaidie bosi Frank aweze kupata afya ya kuweza kuimarika tena na awe mzima. Lakini kitu kizuri tu ni kwamba Mr. Amos bwana alikuwa ni mtu ambaye sana anamwamini Mwenyezi Mungu na alikuwa yuko tayari pia kuweza kuomba kwa ajili ya bosi ambaye ameweza kumfanyia hilo jambo. Biblia ilibidi aweze kuongoza maombi haya kwa sababu Amos alikuwa kashachoka mwili mpaka akili, akabidi tu aweze kuwa anaitikia amina amina amina. Lakini kabla hajakaa vizuri akaja huyu afande akaanza kuambia bwana, aisee, muda umekwisha sasa, hapa inatakiwa wewe madamu uweze kuondoka. Amos akamwambia tunamalizia maombi, akamwambia hapana maombi hapa, tunataka Ondoke, muda umeisha. Mke wa Amos akamwambia basi sawa, haina shida kama unahitaji uweze kuondoka. Muda bwana kuongea umeweza kuisha, unaongea na mume wako masaa 15 bwana. Hebu toka nje aise, muda umeisha, wengine tena wanahitaji kwenda kuongea aise. Basi huyu polisi akawa ameweza kuwatoa nje. Sasa hii ni siku nyingine tena, bibi anakuja na mshikaji anamuuliza kuna kitu gani ambacho kimetokea, niambie. Kuna kitu gani ambacho kimetokea kwa bosi? Bibi bwana akawa amekaa hapo anamwambia, yani kiukweli bosi amefariki. Bwana we, Amos alishtuka sana akasema Mungu wangu we, nimekufa, nimeisha. Sasa bosi amekufa, kile kisu mbona mimi sijamchoma sana aisee, sasa amekufaje? Huku bwana Mrs. Amos naye pia akaendelea kushika kichwa. Bwana Amos akaona kwa kweli maisha yangu yameweza kuishia hapa. Kwa kweli nimeweza kufa, nimeweza kufa vibaya bwana, kwa sababu hiki kitu ambacho kimetokea aisee ni hatari sana. Sasa wakati yuko hapa anaendelea kulalamika na kuendelea kupiga tu kelele ndani ya moyo wake, huku akiendelea kuwaza manyampala watamfanyaje huku akienda gerezani. Sasa hii tena ni siku nyingine tunamuona Mrs. Amos alikuja kumtembelea mume wake na kumwambia, yani kwa kweli silioni tumaini lingine, hata wanasheria wanasema hawawezi kufanya hili jambo, yani kwa kweli ni zito sana mume wangu, wanasheria wenyewe hatuna wa kututosha. Bwana Amos wakati ameinama chini, ghafla anamuona bosi akawa amekuja, alishtuka sana akasema Mungu wangu, kitu gani tena hiki ambacho nachokiona? Bosi akamwambia bwana, pia huu wote ni mpango ambao tulikuwa tumeuandaa ili tuweze kukutengeneza uwe bora zaidi. Sasa bwana, baada ya hapo mshikaji akawa ameweza kutoka kwa sababu bosi inaonekana tayari ameweza kurecover na ameweza kurudi. Mke wake bwana akawa amekaa naye hapo sebuleni. Jamaa akaendelea kumwambia bwana, mke wangu mambo bado hayajakaa vizuri. Kumbuka huo mchakato ulivyokuwa unaendelea, pia masuala yake ya kiofisi yalikuwa yamesimama. Sasa leo hapa mke wake akamwambia kwamba kazi yenyewe nimefukuzwa, kazi tena sina, sasa sijui nafanyaje. Basi bwana, ikabidi maisha yaweze kuendelea na kuchukua nafasi yake. Leo tunamwona mke wa Amos akiwa ametoka katika vipimo vyake huko hospitali na akaja akamtafuta mume wake katika hali ya furaha sana. Hatujajua ni kitu gani ambacho kinachofanya amtafute mume wake katika hali kama hii. Akamwambia, jamani, mume wangu kuna taarifa nzuri, hebu otea, ni kitu gani ambacho nataka nikwambie. Mume wake bwana akawa anashangaa tu, mke wangu mbona leo simuelewi. Akamwambia niambie bwana ni kitu gani? Mshikaji akamwambia naamini utakuwa umepata kazi. Mke wake akamwambia hamna, sio hivyo bwana, mimi nimeenda hospitali mwenzio hapa, nimeenda hospitali, nilivyoenda hospitali wakanipima, unajua walivyonipima wameniambiaje? Mshikaji akaanza kumpima na yeye amwangalie kama anaumwa homa. Akamwambia hamna, sio hivyo mume wangu jamani, na wewe naye sio hivyo. Akamwambia sasa kitu gani si uniambie na wewe nawe? Akamwambia yani nimepima, baada ya kupima akaniambia daktari na mimba. Jamaa akasema wewe unasemaje? Una ujauzito? Naenda kuwa baba, naenda kuwa baba. Acha masiala yako wewe, acha masiala yako. Akamwambia yeye ndio nina ujauzito una wiki 3. Mshikaji akasema aye, usiniambie mke wangu bwana. Ikabidi aweze kumbeba. Na fly iliyokuwa ndani ya nyumba hapo ilikuwa sio fly ya kawaida. Ghafla mlango ukawa umegongwa. Sasa ikabidi mshikaji aweze kwanza kupozi na kutulia kwanza, akasikilizeni nani ambaye anayegonga mlango hapa tena. Akabidi sasa mwamba aende kufungua mlango taratibu, huku akiwa na tahadhari ya kuweza kuangalia ni nani. Bwana we, baada ya kuwa amefungua mlango wote walibakiwa wakishangaa. Bwana ni yule mdogo wake ambaye aliyekuaga ameenda Marekani katika masuala ya kibiashara, ni Atoki bwana. Atoki akafika akamwambia bro za siku, lakini brother wake ambaye ni Amos alishtuka tu na kuendelea kumwangalia, lakini hasira zilimpanda sana. Akamwambia dogo, umekuja kufanyaje hapa nyumbani kwangu? Huku akaendelea kumwangalia, akamwangalia, akamwangalia, lakini Atoki akawa naye pia anashangaa, bro, mbona sasa hata unikaribishi kiti nikae kwanza? Akamwambia ukae ili iweje? Ukae ili iweje baada ya kuniharibu maisha yangu na yote ambayo nimefanya katika maisha yako wewe, lakini leo hicho kitu ndicho ambacho umekuja kunifanyia mimi. Bwana, ile fly iliyokuwepo ndani ya nyumba ikawa imekata kimtindo, yani vibe likawa limepoa lote. Atoki akamwambia blaza, hapana, naomba tukae tuongee. Amos ikabidi tuweze kumtazama mke wake, na baada hapo akawa amekaa. Atoki akaanza kutoa visa ambavyo vilivyokuwa vimetokea huko alivyoenda kufanya hizo biashara. Akamwambia bro, nilichokutana nacho tu ni mimi nakijua, yani kiufupi ilibidi nianze upya baada ya kuona mambo yote yameharibika, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hakuniacha, yani amenipigania na ameniwezesha nikani kwamba baraka zote Mungu alizielekeza kwangu. Lakini upande wa pili bwana Amos alikuwa hataki kuelewa iko kitu, akamwambia mdogo wangu, haiwezekani, katika yote ambayo nimefanya juu ya maisha yako wewe hauwezi ukanifanyia kitendo kama hiki. Hivi unanionaje kwanza mimi jinsi ninavyoishi sasa hivi? Lakini bwana Atoki akamwambia bro, tusiongee sana, zaidi ya yote nahitaji kwanza niweze kukutumia hela ambayo utaweza kusolve baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakikukabili. Hivyo basi alimwambia bro, naomba namba yako ya simu niweze kuingiza hela ambayo ninatamani kwanza nikuingizie kwa hatua ya kwanza baada ya kuwa yote yameweza kutokea. Basi bwana Mrs. Amos naye pia akawa anasikiliza tu yanayoendelea kuongewa. Basi mshikaji akawa amechukua simu kama unavyoweza kuona hapa, akawa anatajiwa namba za simu ili aweze kuingiza hiyo pesa ambayo jamaa ataenda kufanyia miamala. Jamaa akawa anataja 25, 26, 27. Basi we namba za simu zikawa zinaendelea kuingizwa ili muamala sasa uweze kuingia kwa bro ili aweze kuanza kupoza machungu, huku Atoki akiendelea kuingiza namba za simu hizo mdogo mdogo aweze kuingiza muamala. Mshikaji akawa amesikia kisimu kinaunguruma, akabidi aweze kuchukua aweze kuangalia ni kitu gani sasa ambacho kinachoendelea katika simu yake.
Sasa mshikaji baada ya kuwa anacheki vizuri alikuja kushangaa hiki ni kitu gani ambacho ninachokiona katika simu yangu. Akawa anaangalia kwa umakini zaidi, ambaye ni bwana Amos, kikata simu yenyewe itupe. Akaangalia vizuri akasema, hey, hivi hiki kitu kinawezekanaje? Kitu kinawezekanaje? Akamwambia milioni 10. Ametumia milioni 10. Mke wa Amos mwenyewe akabaki anashangaa. Atoke akamwambia, bro, hiyo ni sehemu ndogo tu ya kile kitu ambacho ninaweza nikafanya kwa ajili yako juu ya yote ambayo umenitendea katika maisha yangu. Bwana wewe, Amos alishangaa akasema, mdogo wangu kweli milioni 10 umenitumia? Akamwambia ndio kaka, usiwaze. Wakaendelea tu kufurahi. Amos akamwambia, mdogo wangu hapa kweli sasa ndio umefanya, hapa umefanya kiume, hapa umefanya kweli, hapa unyama mdogo wangu, yani katika siku ambazo umenigusa ni leo. Atoke akamwambia, samahani sana kaka, yani katika yote ambayo natamani fanye, hii ni hatua ndogo sana. Bwana Amos akamwambia, sasa na wewe mke wangu bwana usishangae wala, hebu kwanza kaandae mazingira ya jikoni yakae vizuri, maana tayari miamala imeshaweza kusogea. Basi bwana wakaendelea kupiga story. Basi na mimi pia nikukumbushe kwamba kazi nzuri kama hizi zinapatikana hapa, kwingine huko tu tunaiga na kuweza kufuatilizia mambo kama haya. Basi nikukaribishe usubscribe pamoja na kucomment, na nikwambie tu karibu sana sana sana. Na nikuahidi kwamba iko kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya katika kiwanda hiki kizuri chenye mambo yote ambayo yanatakiwa kupatikana. Basi nikukumbushe subscribe, lakini share kwa marafiki zako unaowapenda sana. Niseme asante, endelea kuwa pamoja nasi katika mitungo mikali kama hii hapa. Poa poa, okay.